Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu.
Bwana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu. Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa haki yake, ameidhihirisha haki yake.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Mela kamwene.
Kamwene.
Mlogaje?
Vanofwela.
Afulo.
Nofwela.
Malini.
Kale.
Badongo.
Kale.
Basi wapendwa, tunakusanyika leo tarehe 17 ya mwezi wa 12 kama wana parokia ya Itengule ili tumshukuru Mungu kwa zawadi ya mto mtakatifu. Na katika nafasi hii ya kumshukuru Mungu, tunashukuru hasa kwa ajili ya dada yetu Sister THERESIA CHALAMILA ambaye tarehe 8 ya mwezi huu huko Tosamaganga aliweka nadhiri za daima kwenye shirika la Masista Wamisionari wa Mtakatifu THERESIA wa Mtoto Yesu. Yuko hapo mbele. Pamoja naye yupo Sister FERISTER NIOKWIZIGILA ambaye pia ni seti yake pamoja. Huyu anafanya utume kwenye parokia yetu. Yeye ni mzawa wa jimbo La Mpanda. Pamoja naye yuko Brother Simon Nzala wa shirika la Moyo Immaculata Bikira Maria Shimu. Yeye ni wa nadhiri za kwanza na alifanya utume hapa parokiani. Pamoja na kumshukuru Mungu, tunapokusanyika kama familia ya Mungu ya wana wa Itengule, tunawakumbuka pia marehemu wetu, na hasa kwa namna ya pekee walioitikia wito mtakatifu na kujitoa kutumika katika shamba la Bwana. Tunapoombea hao, tunaombea na marehemu wengine wote wa parokia hii, kwa hiyo nikiwataja hawa maana wanawakilisha na wengine. Kwanza tunakumbuka na kumwombea Padre Domenico Basso RMC aliyejenga hili kanisa na amelala nyuma ya hii altari. Pia tunamwombea Padre Anthony Chonya, padre wa kwanza wa parokia ya Itengule. Halafu tunaombea Sister Ida Gadau, Sister Philomena Chonya, Sister Juliana Chonya, Sister Rita Muyinga, Sister Orsolina Muyinga, Sister Nyakafumbe, Sister Maria Lucia Lepadi, huyu ni Consolata, wale wa mama wa kwanza kabisa parokia hii, misionari wa kizungu amelazwa kule shamba la Mungu. Halafu Sister Neta Mpembwe Mteresina naye amelazwa kwenye shamba la Mungu pale. Pamoja nao tunaombea kama nilivyosema marehemu ndugu zetu, wazazi, marafiki, wafadhili na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine walichangia maisha yetu, lakini pia walichangia kupandikizwa kwa Injili katika maeneo haya. Kwa hiyo tunawakumbuka pia marehemu wote wa ukoo wa Chalamila, marehemu wote wa ukoo wa Mtavangu na marehemu wote wa ukoo wa Ndimba.
Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Bwana Yesu Kristo mwana pekee, Bwana Mungu mwana kondoo
Na kusihi utuokoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya, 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 haleluya. Katika Kristo, katika Kristo Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Ndugu zangu, tunafanya adhimisho la sadaka ya misa takatifu siku hii ya leo, tukitukuza Mungu, tukimuinua Mungu na utendaji wake unaoonekana kwetu sisi sote katika maisha yetu. Na hivyo katika masomo yetu haya ambayo neno lake kubwa ni asante, tunasikia kitabu cha pili cha Wafalme kikusimulia habari za miaka hiyo iliyopita, Naamani akiwa jemedari wa jeshi la Wajemi na ambaye alikuwa mtu maarufu mwenye uwezo, nguvu, ujanja wa kupanga mambo na kumaliza watu. Ni askari jemedari, na kwa kweli ametoka vitani, na kutoka vitani huko amepata mateka mengi aliyokuwa anapigana nao, mojawapo wa Israeli, na Waisraeli walishindwa vibaya kwa Eva pilwike nako. Haka kamekaa kwa Naamani nyumbani, kanafanya kazi. Kanafanya kazi na mke wa Naamani. Sasa Naamani mwenyewe kwa kweli afya yake akakuwa kazuri sana. Alikuwa amepigwa na gonjwa la ukoma, vidole vyake vimekatika katika na hivi, lakini mtu maarufu sana. Na wakati huo ukoma haukuwa na tiba. Hivi Naamani alikuwa anangoja tu kufa. Katoto wake aliporudi nako kutoka utumwani na kapo pale nyumbani pa malimusimo pamiye be mbaha huyu mtamu ino tuimyenda kale katoto na kenyewe kanasikiliza, kanasema katika nchi ya Israeli sisi tuna mtu maarufu anayeweza kutibu watu wenye ukoma. Kiki longeza, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutibu ugonjwa wa ukoma. Kweli ndiye. Naamani anaingia, mama musimo pamiye peda kana ika keukale titeika manyi neruhuma kumutwe munumbula mwiya ne kana luhala basi kana simulia simulia tu habari kwamba hivi pigo hili ambalo halina tiba, halina mganga, halina popote pale, ukishikwa umeshikwa, ni kama ukimwi, unangoja siku zako tu. Basi Naamani anasikiliza, kiki akakabibia kanasema katika nchi ya Israeli kuna mtu mwenye uwezo, nabii wa Mungu mwenye uwezo, pamiyera kwihisa musi. Kumbe linaingia sana kwa Naamani na mahangaiko aliyokuwa nayo ya kwamba sasa mimi ni mtu wa kuondoka. Anapopata habari hii anazingatia sana. Yeye pale pale moja kwa moja kwa mfalme wa Uajemi. Mfalme wa Uajemi anampigia taarifa nyakati hizo, namna kufikisha taarifa, mimi hapa nina kabindi ka house girl kina kanaka, lakini kamesema mambo ya maana sana, nina mahangaiko mengi. Kamesema katika nchi ya Israeli kuna mtu maarufu mwenye uwezo wa kutibu ugonjwa wa ukoma. Mfalme wa Uajemi anaanza kushangaa, kiki sasa mimi huyo nakwenda, ima faima nakwenda. Basi mfalme akatayarisha zawadi ili Naamani anapoondoka aondoke na zawadi, akatoe kwa nabii wa Mungu. Hapana, toeni ujumbe. Kweli wakatoa ujumbe, wale wameenda kwa Elisha. Yeye Elisha hakujitokeza hata mara moja. Kasikiliza ujumbe huo na Elisha akatoa maelekezo. Mlonge aondoke sasa na watu wake, aende mto Yordani. Akifika mto Yordani akajichomje mara saba. Dubwa vinyanyula, dubwa vinyanyula, dubwa. Sasa lenda sisi huku tuliko huku kuna maji mazuri zaidi kupita Yordani. Anakosema niende nendema. Sasa yale yaliyo nyuma yake, yule Naamani anasema sasa naambiwa si kupona na wangu ndamaka wewe mnyui kaka anakusaidia alafu naleta za kuleta. Basi twende jamani, solihega sa lwakuhega. Likaenda likatumbukizwa. Baada ya mara saba ananyanyua mikono aponite kama mtoto mchanga. Ye mambo hayo, akaanza kurukaruka.
Asante, asante sana, asante sana. Akasema, wale kenda wa wapi? Wale tisa waliobaki wako hawakuona haja ya kurudi na kutoa neno la shukrani, ila huyu Msamaria. Lilibaki swali, lakini gala gahele gakeni. Yesu huyo anaponya, lakini yamerudi neno asante. Majitu mengi sana anapewaga zawadi, hata kusema asante utafikiri waliweka bundi mdomoni. Hayatoagi asante hata mara moja. Mtu mko pamoja na umeishiwa dola, bwana nirushie dola, anakurushia. Ukipata tena upigi kwake, unapiga kwa mwingine, hata kusema asante. Ndio ganyite mliga hayana asante hata mara moja. Afadhiliwe asifadhiliwe, asante hamna. Yebe, nilikuwa na haki tu nipewe. Jamani, tukifadhiliwa wenzetu tunaishi nao, tunatenda kazi nao, wakitenda tendo jema, mbona huugui? Kumshukuru Mungu kwa yote yanayoendelea, Itengule inavyokwenda, maisha yanavyokwenda, yaende vizuri, na Mungu abariki kazi zetu na abariki watendaji wetu ndani ya kanisa. Tusiache kuwaombea, tusiache kuwaombea wakati wote wanaitengule. Haya ambayo yanaonekana sasa ni sadaka za watu. Haya ambayo yanaonekana sasa ni ule ubunifu wao. Nani alijua kama patakuwa na shule kubwa form 1 mpaka form 6? Nani alijua? Nye mwemu mkuu nye. Si mnaona mbele kuna form 6, mbele kuna form 4, mbele kuna nini? Ni sadaka za watu, nguvu zao, ubunifu wao. Na sasa watoto tunayo hapa. Jamani, lazima tusemage asante. Kweli kabisa, mimi kila mara ninamwadhimisha Mungu kwa kusali na kumwomba Mungu kwamba jamani, Itengule uondoke usiondoke, unaendelea. Uondoke usiondoke, wanaitengule wao. Lazima tumshukuru Mungu wakati wote na tuwaombee hawa wanaotenda kazi na kuleta uhai ndani ya parokia yetu. Mahali pote, hata nyinyi sasa mmeingizwa kwenye kazi ya sala, kuombea, si kujiombea nyinyi tu peke yenu kila siku. Sala ya kujiombea mwenyewe haina nguvu sana. Wenzako mbele kwanza, wenzako mbele kisha wewe, wenzako mbele kwanza, alafu kisha wewe. Hiyo ndio sala ya kweli. Kwa hivyo tuombeane wote, tuiombee parokia yetu na sisi wenyewe tuwe washiriki. Omba, sali kwa ajili ya maendeleo ya parokia ya Itengule, na hawa wanaotuongoza katika maendeleo yetu tuwaombee, tuungane nao katika sadaka zetu na majitoleo yetu. Muombe Mungu siku ya leo atuongoze, tutamke neno la asante kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, Anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tukiwa na neno la asante, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Kushukuru Mungu wetu kwa sababu umetuumba.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Ee Mungu uliye kimbilio la Mungu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala kanisa lako, kila ili hayo tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ni jasho la mikono yangu, na kuomba Bwana upokee. Ninaleta sadaka yangu kwako Bwana, ni shukrani ya huruma yako kwangu, na kusihi Mungu Baba pokea. Tazama Bwana, ninaleta sadaka yangu, naileta, ninaileta mikononi mwako. Tazama Bwana, ninaleta sadaka yangu, naileta, ninaileta mikononi mwako. Ni kazi ya mikono yangu, e Bwana, ni jasho la mikono yangu, na kuomba Bwana upokee. Ni kazi ya mikono yangu, e Bwana, ni jasho la mikono yangu, na kuomba Bwana upokee.
Kamili ghalani.
Ni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana wa majeshi, wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana wa majeshi, wa majeshi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, ulimtoa mwanao kwa ajili yetu, ili kwa hisani yake atuokoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya kushukuru, kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudisha kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzilishi chochote, bali za kutufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Mbarikiwa, barikiwa ajaye, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili.
Tangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunautazamia ujio wake wa pili. Tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenyewe mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Vincent Mwagala, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee.
Uwakumbuke watumishi wako Padre Dominico, Padre Anton, Sister Ida, Sister Filomena, Sister Juliana, Sister Rita, Sister Solina, Sister Nyakafumbe, Sister Maria Lucia, Sister Neta, marehemu wote wa ukoo wa Chalamila, marehemu wote wa ukoo wa Mtawangu na marehemu wote wa ukoo wa Kinagimba uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki utukufu wake siku ambapo atafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo atafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wake wa utukufu. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote, tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu neema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya.
Na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuje kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe amani ya Bwana. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani ya Kristo.
Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo.
Aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kazi yako shambani mwako, nami Bwana nimeitika. Unibariki Bwana, uniongoze, nitume mimi Bwana. Nami Bwana nimeitika, unibariki Bwana, uniongoze, nitume mimi Bwana. Karibu sana kwangu ulinijua, ningali tumboni ulinitakasa, niwe mtumishi wako. Bwana, mtumishi wako, nikaitende kazi yako shambani mwako. Umeniita Bwana mtumishi wako, nikaitende kazi yako shambani mwako. Nami Bwana nimeitika, unibariki Bwana, uniongoze, nitume mimi Bwana. Nami Bwana nimeitika, unibariki Bwana, uniongoze, nitume mimi Bwana.
Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno ya kinywa changu. Ee Mungu Mwenyezi, kuletea mkate huu wa uzima, unapenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa wema wako. Utujalie tukiri daima kuelekea utukufu tunaotumainia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Nina matangazo.
Basi mimi nawashukuru pia ndugu yangu Kibike na ndugu yangu Chonya ambao kwa kweli tumefanya nao kazi katika miaka hii mitano sita, na leo tupo hapa kwa ajili ya hawa ndugu zetu. Nawashukuru sana kwa mipango yenu. Jamani, sio kwamba mimi zawadi sijatoa, mtu kaguhere kutayari, kwa hiyo sijawasahau, Sijawasahau, lakini zawadi kubwa niliyofanya mimi leo nimewaombea na Awabariki. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wengine wote na kuwatambulisha waimbaji wetu na kipapa wetu. Msimame kipapa, mpunge mikono, na waimbaji msimame, mpunge mikono. Asante sana. Bila shaka nimewatambulisha wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante, sherehe njema.
Asante.
Mungu, na itika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla
Waanzishie.
Twende haraka, twende haraka.
sija
Una shilingi 500, una 1000, una 2000, una 3000, una 4000.
Bwana, toka tumboni mwa mamangu kanifanya kuwa nabii na mtumishi wako, niko tayari mimi hapa Bwana, mimi hapa unitume mimi Bwana, kutangaza neno lako unitume Bwana, unitume Bwana, unitume
Una shilingi 500, una 1000,
hapa Bwana, naja mimi hapa unitume mimi Bwana, kutangaza neno lako unitume Bwana, unitume Bwana, unitume. Namba 500. Namba 500.
Njoo na chochote ulicho nacho, usisite, leta. Leta hicho hicho ulicho nacho.
Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe. Tendewe ulivyonena, na naja kufanya mapenzi yako, niko tayari mimi hapa, mimi Bwana, mimi hapa Bwana, Bwana unitume, Bwana unitume mimi
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya siku nyingi.
Salama.
Hongera kwa kilimo.
Asante.
Basi kwa heshima ya Baba Paroko Japhet Mgahe na kwa heshima ya Baba Paroko msaidizi Padre Fidelis Kidungu, mimi ambaye nilikuwa mwenyeji kwa siku chache hapa, naomba kwanza niwatambulishe waamini wote kwa ujumla, wale wanaokaa ndani ya parokia yetu ya Itengule pamoja na wageni waliokuja leo. Naomba tusimame. Asante sana, asante. Basi kwa nini nimewasimamisha ninyi kwanza? Ninyi ni wazazi wetu, ni ndugu zetu na jamaa zetu na marafiki zetu. Naomba niwatambulishe pia mapadre hawa ambao ni wazawa, nikianza na Baba John Mlomo, paroko wa parokia ya Kilolo. Karibu baba, yule pale ndiye ambaye ametulisha leo neno la Mungu. Naomba nimtambulishe pia kwenu Padre Justin Msosi, paroko wa parokia ya Liasa. Wote hawa wako jimbo la Iringa. Naomba pia nimtambulishe kwenu Padre Godfrey Kolowoga, yeye ni mtawa wa shirika la Stigmatine, anafanya kazi kwa Morogoro. Karibu baba. Ndiye aliyetuongoza pia katika misa hii takatifu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amesafiri usiku wote, lakini amefika salama. Tunashukuru sana baba. Naomba pia nianze pia kuwatambulisha waseminari wetu, baadaye nitaendelea na wengine. Yuko Matthew Nyigo, yuko pale, sogea kidogo tate. Yeye ni mseminari parokia ya Idunda. Wako waseminari wetu wawili na Bonaventura, yeye ni wa jimbo letu parokia ya Idunda, na Bonaventura yuko jimbo la Zanzibar, wote mwaka wa uchungaji. Asante sana, karibu nyumbani. Yupo mseminari Victor, amehitimu kidato cha nne huko Mafinga seminari, kati ya wale waliotutumikia. Asante. Wako na waseminari wengine bado wako shuleni, lakini pia naomba Baba Mgahe atambue kwamba parokia yetu bado ina mito. Yuko msichana mmoja Ruhuwiko kwa wale masista wa ndani ambaye alienda mwaka juzi huko. Yuko msichana mmoja Dar es Salaam ambaye yuko kwa masista na wanaohusika na kulea watoto yatima. Yupo pia msichana mmoja kwa Teresina, sasa ni postulanti. Alafu yupo pia binti mmoja kutoka Malangali, yeye sasa ni mnovisi, pengine baada ya siku chache utaitwa kushiriki nadhiri zake. Na hivi bado yupo msichana mmoja yuko jimbo la Njombe kwa masista wa Kolejine ambaye alienda mwaka jana. Hao ndio ambao tunao kwa sasa, tuwaombee waendelee na safari ya miito kusudi Sister Chalamila asijione yeye amebaki peke yake, awe na matumaini kwamba wapo pia wasichana ambao wanaendelea na wapo pia waseminari wetu ambao wanaendelea. Naomba masista mwenyeji msogee huku mbele, karibuni.
Sema baadaye. Naona bibi yako na wasiwasi. Sister Muhelela yeye anaendelea, anaishi bado akimshukuru Mungu, ameshapita miaka 50 ya utawa. Mnakumbuka miaka michache tulimwita hapa tukamfanyia sherehe huko Malangali. Sister, tunamshukuru Mungu pamoja nawe kwamba bado uko na afya njema. Sister Rosemary yeye mtoto wa nyumbani hapa hapa, anaendelea na utume. Sasa sijui yuko wapi, Njombe, yuko Mbeya. Sasa uko gani? Yuko Kipera, bibi yuko Kipera, huyu yuko Mbeya. Sister bado yuko Sumbawanga, yuko Mpanda. Unaona kuna kubadilishana. Sister yule amekuja kwetu, huyu ameenda wapi?
Kwao.
Tukibadie. Na Sister Swenya sasa nimesikia huko Mwanza. Sister Swenya yuko Mwanza. Basi hawa ni baadhi ya wale ambao wamepata nafasi ya kurudi nyumbani. Wengine hatuwezi kupokezana. Wengine wako jikoni. Sister, tunakushukuru sana kwa utume wako. Mimi naomba niombe samani kwa sababu siku zile zile wanafanya sherehe, mimi nilikuwa na misukosuko ya kuhama. Naona, lakini tuko pamoja. Ndio maana leo nilitamani tusali pamoja kumshukuru Mungu. Hongera pia kwa miaka hiyo 6 na kuanza tena maisha mengine ya kuendelea na safari ya utume. Brother Simon alikuwa hapa naye, nilimpokea. Aliniahidi kwamba mwezi wa 12 atakuja, na kweli nimefurahi kwa sababu nimemkuta. Hongera sana brother. Ndio siku ile sikuweza kushiriki. Sister Chalamila basi mtoto wa nyumbani alinialika kwa kweli, lakini sikufika huko kwenye nadhiri. Sister, tunakupongeza sana. Na mimi nimesali pia kwa ajili yenu katika siku hizi, nimesali sana nikimuomba Mungu akamilishe yote kadiri alivyokuwa amepanga. Zaidi ya hayo, sisi wote tumezaliwa kiimani na makatekista. Uongo kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa nimewaweka hapo mwishoni, sio kwa sababu siwapendi, ila mjue umuhimu. Kama Padre Godfrey, Padre Mlomo, mimi hapa, kila mmoja atataja katekista wake. Wengine wako hai, wengine wameshakufa, lakini makatekista wote ninaomba jamaa, hebu msimame, msogee huku mbele. Tunatambua huduma yenu, tunatambua huduma yenu. Wengine bado wako huko. Ndio, namuona mzee Nyagawa pale anakuja, Shangazi Rosi. Hawa makatekista wetu ambao tunafanya nao utume. Hata mimi nimefundishwa pia na katekista. Yaani hapa hakuna mjanja. Eti nani hajafundishwa na katekista? Nyoshe mkono. Huyo anaweza kuwa chizi basi. Makatekista tunashukuru sana. Sister Chalamila alikufundisha nani katekisimu kati ya hawa? Oh, ameshafariki.
Asante. Kwa kigango hiki alishafariki mzee Mboga, lakini waliokuwa wanashirikiana naye kutoka vigango vingine na waona hapa kina Baba Msagamasi, Baba Lova, Shangazi Romana, Mama Mkilindi hapa, wengine majina yametoka kidogo, Nyagawa wapo.
Nyagawa yule. Ndio. Sawa.
Asante sana.
Asante. Jamani, tuwapigie makofi makatekista.